Katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, nimemshuhudia pia vile vile Young Africans. Mimi niko na ndugu zangu hapa na kwenda kuzungumza nao, wanapeana pole. Mwingine kila mmoja hapa bwana ameshinda goli 3. Kwanza kongole kwa kumfunga Azam FC.
Asante sana. Sio kwa Azam FC peke yake. Tumeifunga Azam 3-0 na tumeifunga Simba 3-0 na tumeshinda dhidi ya Muktari, mzee wa kilio. Hata mwenyewe leo limeniuma kwelikweli kama lilivyomuuma yeye juzi baada ya sisi kupigwa goli 3 na Azam kwa 2. Ila leo tumerudisha zile goli 3. Kwa cha msingi kwanza, sijui yeye mpaka dakika hii anapambania nini. Uliyemtuma aje kufanyia kazi yako imeshindikana. Cha kufanya wewe kama mtoto wa kiume, umeoa, sio umeoa mke?
Kizinga. Kizinga, Kizinga.
Jitahidi sasa upambane mwenyewe.
Kizinga unanikosea.
Na kukoseaje?
Hatujamtuma mtu sisi.
Mmemtuma.
No, hatujamtuma mtu.
Subiri. Ngoja. Interview yake ya mwisho huyu aloifanya hapa hapa akiwa analialia na makelele yake, alizungumza kwamba kwanza kabisa kilichomuuma roho ni Yanga kutolewa na Azam. Sisi tukamwambia kitu kimoja. Siku ile ilikuwa bahati. Kwenye mpira bahati haikosekanagi. Lakini leo mwisho wa picha Yanga ameweza kuonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo sasa yule mmemtuma kazi imeshindikana. Utamtuma nani mwingine?
Twende waambieni jamani, ndugu waandishi, mechi bado zipo. This is football.
Zidi ya nani?
Subiri kwanza. Una mechi mbili zilizobakia. Usimalize maneno. Kwani wewe huyu kwani nikumbushe wewe Dodoma unakumbuka alikufunga?
Dodoma tulitaka wenyewe.
Subiri, relax. Ulitegemea kama Dodoma atakufunga?
Tulitaka wenyewe.
Dodoma ulitegemea?
Tulitaka wenyewe, tulitaka wenyewe.
Basi muda na wakati utaongea kaka. Zimebakia mechi mbili. Ahadi yangu unampa.
Sawa.
Katika hizo mechi mbili kuna mechi moja lazima angushe.
Kati ya hizo mechi mbili
Sawa.
Hapo atapoangusha sasa hapo ndio utaposikia Simba bingwa, hapo hajategemewa kama kuwa bingwa.
mimi nataka niulize
Hapo hapo kwenye mechi zake mbili. Na mimi namwambia kabisa, katika game zake ajue kabisa ana kijana yetu anapambana naye.
Najua hiyo.
Pale KMC ana mtu anaitwa Singida Black Stars.
Najua. Najua.
Yes, kamtuma Azam, kashindwa kazi.
Najua.
Sasa mimi namtuma Singida Black Stars, atakuja kumaliza kazi pale KMC. Yaani nitakuhakikishia wewe msimu huu na kugawa maumivu mara hizi mbili. Unalikosa NBC na unakosa CRDB Federation Cup.
chana kwa
Nguvu tuliyotumia leo dhidi ya Azam, tunakwenda tena.
Serious, uko serious.
Nguvu tuliyotumia leo dhidi ya Azam. Sisi wa nje ya uwanja tunajijua. Nguvu tuliyotumia dhidi ya Azam tunaihamisha sasa. Tunampa tena Azam dhidi yako.
Mimi nikwambie kitu kimoja.
Tarehe 4 hiyo.
Mimi sikatai. Ila hiyo nguvu na kumpa, mwambieni kabisa kombe la NBC hali hiyo kombe la CRDB hatolipata. Tupelekwe Tabora.
Sio dhidi yako.
Nisubiri, tupelekwe Tabora, tupelekwe Mwanza, tupelekwe Zanzibari, tupelekwe popote wanapotaka wao. Na nyie mkijumuisha kwenye vikoba vyenu wasaidieni wale. Kombe hawalipati.
Ila
Kwanza wametuchefua. Kwanza wametuchefua. Nisiwe mnafiki jamani, wametuchefua. Leo hii wallahi yaani nimekaa nao na nini, wamenichefua.
Azam FC hao.
Hivi leo hii Azam unaiteteaje?
punguza temper.
Akia mama, naweza nikakosea.
Punguza pressure kwanza.
Kwani mara ya kwanza mliwateteaje baada ya kuwafunga Yanga?
Mimi tu nataka kitu kimoja.
Hii ya leo na ile ambayo walimfunga Young Africans goli 3 kuna tofauti gani?
Utofauti upo kaka. Hivi leo hii ukizungumza ile yule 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 yule
Kama ni kipa nadhani ni yule yule Zuberi Foba. Himid Mao Mkami alifunga goli.
yule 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 yule.
Faisal naye pia.
Yaani leo hii najiuliza yule Faisali kwani imekuwaje?
Hiyo ndo Yanga. Huyo ndo ukubwa wa Yanga.
Leo hii nikijiuliza Azam wale waocheza watu 9 ndani wakapata matokeo. Leo hii wako fulu mkoko kaka. Eti hata goli la kuambulia wamekosa.
Sasa huyo Azamu,
Hata subiri, hiyo is the comedy show na yetu hiyo.
wewe acha mambo yako bwana wewe. Yule Azamu unamzungumzia yeye.
Hiyo the comedy show.
Kwani wewe hujacheza na Yanga wewe?
Mimi nimecheza naye.
Mpaka sasa hivi Yanga yuko mbele kwa pointi ngapi?
Utajua mwenyewe hizo mbili.
Kwa pointi 2 sawa.
Ndio.
Pointi hizo kapata zidi ya nani?
Draw.
Draw ya Simba Zanzibar, draw ya Simba wapi?
Ndio. Ndio.
Menyesa Moyo. Manake nyinyi mnafanya mpaka muda huu tuongoze ligi.
Mimi sasa hivi naweza cha kujielezea.
Ligi tunaongoza kwa sababu yenu.
Subiri. Sawa, mimi sasa hivi naweza kujielezea. Sawa.
Unajielezea nini wewe? Hivi wewe goli umeshinda wewe inakusaidia nini ile?
Mimi nasaidia.
Inakusaidia nini?
Wewe unataka nisaidie nini?
Haina, mimi cha kushaurini. Mechi zilizobakia, chukua namba 20 wapeni tu acheze. Ila Yanga bingwa. Wa kumzuia Yanga kutokuchukua ubingwa wa NBC 2026 hatumuoni.
Aha.
Na Yanga umeshatukosa, sisi utatupata msimu ujao. Ndio nakuelekeza.
Hapo nilikuwa nasubiri.
Ndio nakwambia.
Kwa hiyo mmekimbia.
Sio kukimbia.
Mmekimbia show.
Wewe sisi umeshatukosa.
Wamekimbia show bwana. Kwa hiyo mmekimbia.
Sio kukimbia show. Tukimbia vipi bwana?
Mmekuwa Zuchu.
Yaani wewe iwe Zuchu ya Diamond.
Mmekuwa Zuchu mmekimbia. Mmeacha ndala.
Yeye tunasema hivi, Wewe msimu huu kia tukikuangalia tunaona kabisa tunakwenda kusababisha matatizo makubwa.
Kwa serious wewe.
Baada ya msimu hatutaki kusikia.
Mimi nimemfukuzisha kocha, nimemfukuzisha beki wenu. Unajua mpaka sasa hivi.
Subiri wewe.
Subiri kwanza, twende taratibu. Mimi ndo ambaye nimemfukuzisha kocha, unalijua hilo?
Kocha gani? Kocha umemfukuzisha wewe?
Yule kocha mkumbuki? Yeye kocha acheze na simu, subiri.
Kocha kaondoka siku ya mechi ya KMC.
Hivi kweli mtu ambaye Dhofila Ali aliokufa akazimia amfukuzishe kocha wapi na wapi? Hiyo si michongo hiyo? Huyu tulivyomfanya kule vibaya Zanzibar. Salem, tulia.
Wewe umefunga mimi.
Ila wewe na uko serious wewe.
Mpira dakika 90 bwana.
Wewe uko serious wewe.
Hizo 30 mimi sizihesabii.
Subiri kwanza. Hivyo uko serious kweli wewe?
Wewe dakika 90 ndio nakwambia mechi zako zote msimu huu dakika 90 sare.
Wewe subiri, hata wewe subiri. Fanya kwa Ndio.
Extra time ndio na nguvu yako ya maji yako ya zambarau. Sasa yule mtuma na maji yako ya zambarau yule, safari hii yale maji tumegeuza yamekuwa mekundu. Kanywa mwenyewe amemfuka mia goli 3 leo.
Kosa ambalo umelifanya wewe sio daktari, mimi by professional daktari. Yale tulia, relax kwanza, Dr.
Wewe dokta kwa hiyo Dr. Muktari sasa hivi.
Muktari.
Ah, sawa.
Sio Dr. Mo, Dr. Muktari. Nakwambia kitu kimoja, sawa? Yale maji usitaki kwanza kuleta kashfa ambazo huwezi kuzielezea.
Anakusikiliza. Kashfa bwana zenyewe.
Yale maji ni glucose.
Kuna glucose ya ina rangi ya zambarau?
Of course. Of course.
Ipo.
Jamani.
Sasa wewe kuanzia sasa hivi mimi mwili wangu ni mchovu.
Ndio. Ndio.
Nataka hiyo glucose ya rangi ya zambarau tutanunua maji unitengenezee. Alafu hayo maji kweli yakiwa rangi ile ya zambarau, hao waandishi wa habari nitawaita hapa kila mtu nitampa 10,000 10,000.
Bwana, mimi nataka niulize swali moja. Niendelee kuamini ya kwamba Simba msimu huu anaweza akawa bingwa.
Niletee mimi mic, nyamaza. Ndugu yangu mimi nachukua. Ndugu yangu mimi ubingwa nachukua.
Mbona kinyonge?
Mwaka mnacheka. Mwaka mnacheka nyuma ya kamera.
Ubingwa nini? Ubingwa nini unachukua wewe?
Mimi ubingwa nauchukua.
Upi?
Unakumbuka lakini juzi nilivyokuambia off the mic, eh?
Na nakumbuka na maana yani hebu kwa matasiti. Twende kwambieni kitu kimoja. Umeuliza swali zuri sana. Kwa mchezo ambao tunacheza sisi Simba Sport Club na uwezo ambao tunauonesha, sawa? Uweze mimi kuniambia eti wewe mimi Simba siwezi kuchukua ubingwa. Mimi nyamaza. Mimi kivyo vyote usifanye nicheke bwana.
Huyu amechanganyikiwa jamani, mumsamee.
Yaani iko vipi? Ubingwa nachukua.
Unachukua ubingwa?
Nachukua ubingwa wa CRDB, nachukua ubingwa wa NBC.
Jamani, 30.
Nachukuaje? Nachukuaje? Hapo sasa niacheni mimi. Na nikikosa ubingwa wa NBC, hizi mic ziko ngapi? Zihesabuni kama zilivyo.
Ziko 6.
Sawa? Hapo zihesabuni kama zilivyo, mnatembea posho.
Ah.
Of course.
Hawa mashabiki wa Simba hawa.
Kaka, mimi na uhakika na timu yangu. Najua mtu ambaye anazungumza labda mimi ningekuwa niko nafasi ya 100.
Tuzichange karata sasa hizo alama mbili hizo kwa upande wa Yanga Afrika. Nani wapi unadhani anakwenda kuangusha?
Kaka, naweza nikatoa kodi.
Nani?
Kodi naweza nikatoa.
Ah.
Ila.
Chobwedo
Mtu wa maana kabisa Mtu wa maana.
Ah.
Chobwedo, nisikize vizuri.
Wewe Muktari wewe.
Chobwedo kuna kitu naweza kanifanya cha ajabu, sijategemea. Naweza akafanya hicho kitu. Sawa. JKT wazee wa jela.
au Kevin Nation?
Of course, una kitu wewe, una kitu, una kitu. Nakwambia
Kevin Nation yuko timu gani? Yuko timu gani Kevin Nation?
hata hujui.
Sasa hiyo Pamba sisi tutamalizana nao. Pamba ipi ambayo tunazungumzia yeye?
Wewe hujui. Subiri, wewe hujui.
Tuna mechi mbili.
Mimi najua kama nisikize basi.
Tunakwambia tuna TRA na JKT.
Wewe hujanielewa kwa sababu niache kwanza mimi niongee kwanza. Wewe niache basi.
Basi wewe umechanganyikiwa sana leo.
Mbona ala mimi na matatizo ya familia leo siko sawa kabisa.
Tuendelee.
Usio moyo. Na matatizo ya familia siko sawa kabisa. Haki ya mama nahitaji kuvuta furaha. Sawa, lakini naikosa kwa sababu ya matatizo ninayopitia. Ila kaka, mimi ubingwa nauchukua. Na uchukuaje? Subiri utasema. Mimi na kikosi bora, kikosi ambacho kikikaa vibaya inaweza kaenda kucheza na kina Cristiano Ronaldo.
Basi mimi nataka nimalize tu. Imagine sasa zile tatu ndo zingekuwa kwa Azam leo. Ungefanyaje? Yaani zile pointi tatu ndio anazo.
Muda hichi kispika umekiona hichi?
Tulia. Tulia sasa.
Sasa tusiwe kwa na like.
Hapa sasa hivi tungekuwa tunapiga ngoma tu. Hapa sasa hivi tungekuwa tunapiga I'm so happy today. I'm so happy. Leo tungekuwa tunapiga so.
Baada ya Yanga kushinda anaimba I'm so happy. Mmeiona hiyo eh?
Ila sasa kuna mtu kaja kutuharibia. Kuna mtu kaja kutufanya vibaya. Kuna mtu katuletea matatizo ya kifamilia.
I'm so happy imepotea.
I'm so happy imepotea.
Nacho kuumia huyu bwana sasa hivi.
Sema mechi zilizobakia I'm so happy muda wote ataimbika.
Wewe bwana wewe acha kujitoa ufahamu. Tutegemee kitu kimoja. Mwisho wa msimu sasa hivi utasikia bwana Mangungu hafai, Jeruti hatukutaki na Mo kwenda zako kalime mbaazi.
Shukrani.